Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radit wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. Allahumma salli ala Muhammad fil awwalin wa salli ala Muhammad fil akhirin wa salli ala Muhammad fi mala'il a'la ila yawmiddin. Amma ba'd, wapenzi watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mara nyingine tena tunakukaribisha mpenzi mtazamaji katika mfululizo wa vipindi vyetu mbalimbali vinavyokujia kupitia hapa Africa TV. Na kama kawaida siku yetu, siku ya leo, siku za Jumapili, tunakuwa na kipindi chako bora kabisa, kipindi chako pendwa, kipindi cha Uliza Ujibiwe. Ni kipindi ambacho kinakupa nafasi wewe mtazamaji kushiriki nasi kwa kutupigia simu kupitia nambari za simu ambazo zitatokeza muda si mrefu na kuuliza swala ambalo linakuwa linakutatiza au linakuzubaisha au pengine umesikia zaidi ya masikio mawili. Yote hayo ni jambo ambalo unaweza kutupigia na kuliulizia ili kuweza kupata ufafanuzi, ufumbuzi na pengine ushauri. Kwa hiyo kuanzia wakati huu tunaanza kupokea simu zenu kupitia nambari zetu hizo kwa kutupigia hapa, na unaweza kutumia moja ya njia mbili, ukatupigia kupitia simu yako moja kwa moja, na vile vile unaweza kutumia, hasa wale ambao wako nje ya Tanzania wanaweza kutupigia kupitia WhatsApp. Mtazamaji, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mtazamaji, asalamu alaykum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sauti kidogo, tunazungumza na nani kutoka wapi?
Mwalimu Mudassiru toka mkoa wa Kagera.
Kutoka Kagera. Nani samani?
Mwalimu Mudassiru.
Mwalimu Mudathir. Karibu Mwalimu Mudathir.
Na habari za siku Sheikh.
Sauti iko chini kidogo Mwalimu Mudathir.
Habari za siku Sheikh.
Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Habari za Kagera?
Hatujambo ndugu yangu.
Ndio. Vipi mvua imeanza kunyesha Kagera? Mudathir, che Mudathir.
Zinanyesha katika baadhi ya maeneo insha Allah.
Inshallah tulikuwa na dua sala ya kuomba mvua, tutarajia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ataleta mvua zenye kheri. Naam, maswali yako Mwalimu Mudathir.
Nimekuona shehe wangu, nimekuona.
Naam.
Sasa shehe, swali langu
Ndio.
nataka kujua historia kidogo ya Namruz.
Historia
Ya Namruz.
ya Namrud.
Namruzi, Tamuzi na yule mke wake.
Namrudi na nani?
Tamuzi na Namruzi.
Na sauti imerudi chini kidogo.
Naam.
Naam.
Na nilitaka kufahamu historia kidogo
Ndio.
ya Namruzi bin Kanaan.
Kanaan.
Namruzi. Hello?
Halo.
Naam.
Na kusikia kwa mbali sauti.
Nasema hivi,
Ndio.
katika Uislamu kuna mtu mmoja katika historia anaitwa Namruzi bin Kanaani, kwa upande mwingine anaitwa Nimrodi.
Ndio. Ha, naam.
Nilitaka kufahamu historia yake katika Uislamu.
Aha.
Alafu na aya zinazomzungumzia katika Qur'ani.
Aha.
Namrud bin Kanaani, wale waliokuwa wanaabudu jua.
Aha. Ah, sana. Una swali lingine?
Nilikuwa nafanya tafiti upande wa pili, nikawa nimepata jinsi ilivyo katika kitabu chao kile.
Ndio.
Sasa nilitaka kupata ufafanuzi mwingine kutoka kitabu chetu kitukufu na historia yao kwa ufupi.
Aha. Aha.
Basi inshallah ndilo swali langu Sheikh.
Asante. Naam, ni Mwalimu Mudathiri huyo kutoka Kagera, mmoja wa wafuatiliaji wetu wazuri sana wa Africa TV na kipindi cha Uliza Ujibiwe. Mtazamaji, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Naongea na Mfaume kutoka Songea.
Nani?
Mfaume.
Na alakh Mfaume. Karibu Mfaume.
Heri kwema.
Habari za Songea bwana?
Heri, nimekuona katika dua ya swala ya mvua hapo.
Ndio. Karibu Mfaume. Mvua zimeanza kunyesha Songea?
Swali langu bado muda wake mpaka mwezi wa 12.
Inshallah, inshallah. Allah ajalie mvua za kheri. Naam.
Wanawake wanaruhusiwa kuzuru makaburini?
Wanawake kuzuru makaburi.
Ndio.
Una swali lingine?
Alafu 40 inajuzu?
40.
Ndio.
Unakusudia 40 zile zinazofanywa kwa maiti, si ndio?
Yaani baada ya mtu kushakufa ni ametumia siku 40, sijui kuna 40 sijui ina maana ile inajuzu.
Haya.
Inshallah.
Naam, ni Mfaume huyo, mmoja wa wafuatiliaji wetu wazuri wa Africa TV kwa upande wa kusini kabisa kule, ni Songea. Songea sasa hivi ni mkoa wa Ruvuma kama sikosei, nchini Tanzania. Naye alikuwa na maswali yake mawili. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Isa kutoka Dar es Salaam.
Naam, Isa kutoka Dar es Salaam. Isa, Dar es Salaam gani?
Tabata.
Tabata. Karibu.
Kukopa Tigo riba au sio riba? Ile unakopa shilingi 1000 unarudisha 1100.
Unakopa shilingi 1000.
Unarudisha 1100.
Wanakuambiaje wakati wa kukopa?
Anakwambia tunakuomba mkopo wa shilingi 100, yani wa 500, wanakugea vocha, alafu unarudisha shilingi 550.
Ndio.
Ile 50 iliongezeka ile, nataka nijue ni riba au sio riba?
Haya. Una swali lingine? Inaonekana Isa amemaliza swali lake na linahusiana na mikopo ya simu. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, asalamu alaykum. Mtazamaji, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza Turiani.
Nani?
Mohamed Msuya.
Muhammad kutoka wapi?
Morogoro Turiani.
Morogoro. Karibu Muhammad.
Ndio. Haya, asante. Swali langu linasema hivi.
Ndio.
Mtu mzinifu kijana adhabu yake ni viboko 80 au takriban zaidi.
Mzinifu.
Naam.
Mzinifu kijana.
Ndiyo, adhabu yake ni takriban viboko 80, na mtu ambaye aliyeoa anatakiwa apigwe mawe mpaka afe.
Naam.
Sasa swali langu liko hivi,
Ndio.
kwa nini adhabu ni tofauti wakati kosa ni hilo hilo?
Aha.
Ndiyo.
Na una swali lingine?
Hapana, sina.
Asante, baki nasi. Tazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Tazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu alaikum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Zainabu kutoka Babati.
Zainab kutoka Babati. Karibu Zainab.
Nilikuwa nauliza,
Ndio.
kwa mfano mume amegombana na mke wake.
Ndio.
Katika hali ya kugombana, mume akamwambia mke wake, wewe unadharau sana we mtoto.
Ndio.
Je, ni sahihi kwa mume kumuita mke wake mtoto?
Na una swali lingine?
Hapana.
Asante, baki nasi. Naam. Tazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Halo.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unaondoka na unaongea na Sheikh Salum hapa Muhammad Baghoza akiwa hapa Iringa.
Sheikh Salum kutoka Iringa.
Naam.
Swali lako.
Swali langu ni kuhusu swala la hisa. Mfano nimejiunga na hisa kutoka Vodacom.
Aha.
Je, nauliza kama nimejiunga na hisa kwenye kampuni ya simu ya Vodacom, je, inaruhusiwa kidini au hairuhusiwi?
Ndio. Na kujiunga na hisa ni kupi Sheikh Salum?
Naam.
Kujiunga na hisa ni kupi?
Unasema?
Nielezee huko kuna kujiunga na hisa ni kupi, kunafanyikaje?
Yaani nakuwa napata hisa kutoka kwenye kampuni ya Vodacom. Yaani nakuwa nimeweka pesa pale katika kampuni ya Vodacom kama labda milioni 5, kila baada ya muda wanapopata faida kampuni ya Vodacom na mimi napata pasenti gawio la pesa.
Ndio.
Na pindi wanapokuwa hawajapata basi na mimi nakuwa nimekosa vile vile. Je, inaruhusiwa au hairuhusiwi?
Kwa hiyo utaratibu ni kwamba wewe unaweka kiasi cha pesa, halafu kunapopatikana faida unagaiwa na wewe faida.
Ndio.
Ikiwa haikupatikana hugaiwi, si ndio hivyo?
Ndio, ndio. Ndio.
Nimekupata. Lakini tuache kwenye Vodacom, tuseme kwenye tashirika yoyote ile.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Inshallah.
Asante.
Tazama, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza Abdallah kutoka Mtwara.
Abdallah kutoka Mtwara. Mtwara sehemu gani Abdallah?
Nilikuwa nauliza hivi,
Naam.
ikiwa mtu amemuosha maiti
Ndio.
ikatokea dharura akakivunja kiungo, je, hukumu yake inakuwaje?
Anaoshaje mpaka anavunja kiungo huyu? Dharura gani?
Ndio imeshatokea hivyo, yaani katika kunyosha alikakamaa akamnyoosha, sasa ile anyoshe akai vizuri.
Ndio, inakuwaje mpaka anavunja Aha. Aha. Swali lingine?
Hamna, ni hilo tu.
Naam, ni Abdallah huyo kutoka Mtwara. Abdallah kutoka Mtwara na swali lake moja. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwema,
Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
nazungumza na Twaiba Haji kutoka Zanzibar.
Kutoka?
Zanzibar.
Naam, Suwaiba kutoka Zanzibar, karibu.
Asante. Mi naomba kuuliza swali.
Ndio.
Kwa mfano kama umeolewa alafu ikatokea mitihani hapo katikati, alafu ukamwambia yule mwenza wako kama umenichoka basi naomba uniruhusu nirudi nyumbani, hapo umemdai talaka. Je, inakuwa ni talaka kweli?
Umefanya, umemdai?
Yani unamwambia kama umenichoka bora unirudishe nyumbani, so usinitese kiasi hichi.
Ndio.
Akakwambia umemdai talaka. Je, inakuwa ndo umemdai talaka kweli?
Aha.
Halafu jengine
Naam.
akasema yeye, mimi nikikuacha nachukua mahari yangu yote.
Naam.
Yani anasema kama mimi nikikuacha mimi mahari yangu yote nachukua. Alafu unafika ile siku akakuacha kweli, kakuacha kweli. Unafika kule nyumbani unaenda kuchukua vyombo vyako. Yaani kwa siku ile aliyokuacha anakwambia ondoka zako leo leo. Na hali yako inakuwa sio nzuri, huwezi kuchukua vile vyombo vyote. Kwa hiyo unaenda kule unakuta vile vitu vya mahari vyote kashavitoa mle ndani, huvijui vipo wapi.
Naam.
Je, inakuwa hii ni haki yake kuchukua yale mahari au sio haki yake?
Wewe amekuacha? Cha.
Alafu baada ya kuniacha mimi akasema kwamba we nenda zako leo leo, hapa nisikuone. Yaani pale kwake. Mimi nikawa sina uwezo wa kuchukua vile vyombo vyote kwa siku ile.
Ndio.
Alafu siku nakwenda nakuta vile vitu vya mahari vyote havimo mle ndani, mna vyombo vyangu tu vile vya ndani vya kutumia. Je, inakuwa haya mahari aliyoyachukua ni haki yake yeye au nikanidhulumu mimi?
Aha, tumekupata.
Haya, asante.
Asante. Ni Thuwaiba huyo kutoka Zanzibar na maswali yake mawili hayo. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, asalamu alaykum. Mtazamaji, asalamu alaykum.
Kabisa nyanyua miguu juu kidogo bila ya angalau.
Mtazamaji, asalamu alaykum. Naona huyu ametoweka. Ni kipindi cha Uliza Ujibiwe ambacho kinakujia kupitia chombo chako bora kabisa, TV yako ya Africa TV. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Hadija kutoka Zanzibar.
Khadija. Naam, karibu.
Asante. Mimi nilikuwa na swali hivi, mwanamke umeolewa, alafu mwanamume aliyokuoa na mke wake amekwambia hataki kumwambia yule mwanamke wake kwamba amekuoa, na alafu nafikia siku anakwambia hataki kuja kwako kwa sababu ana mke wake.
Ndio.
Alafu ukimpigia simu akwambia usinipigie simu sasa hivi nipo na mke wangu, tuma message, hataki kupokea, hataki kukujibu. Kwa hiyo ndio nilipokuwa nauliza ni haki kweli mwanamume anakuwa hapo na kuweka kwako aje anasema yeye kwa na mke wake huko?
Aha. Una swali lingine?
Hamna.
Asante. Ni Khadija huyo kutoka Zanzibar. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam. Habari yako? Hello.
Halo, tunazungumza na nani kutoka wapi?
Naam.
Tunazungumza na nani kutoka wapi? Naona ametoweka huyo. Mtazamaji, asalamu alaykum. Mtazamaji, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unaongea na Ali kutoka Mbeya.
Ali kutoka Mbeya.
Naam.
Na Mbeya gani Ali?
Halo.
Naam, naam. Uko Mbeya sehemu gani Ali?
Kiela, Kiela.
Kyela. Na swali lako.
Naam. Swali la kwanza, hivi labda mtu ulikuwa unaishi na mwanamke, baada ya kuishi na mwanamke sasa kwa bahati mbaya imetokea kwamba mmeachana, lakini baada ya kuachana mmetoka safari ya mbali sana.
Ndio. Samani kidogo Ali. Samani, unaishi na mwanamke au umeoa mwanamke?
Naam. Nimeoa mwanamke.
Mtu ameoa eh?
Sawa. Sasa huyo mwanamke imetokea bahati mbaya tumeachana.
Ndio.
Baada ya kuachana akarudi kwao na mimi nikabaki pale ambapo nilikuwa naishi mimi na yeye.
Ndio.
Sasa baada ya muda akarudi yale mazingira ambayo nayoishi mimi tena, ambayo tulikuwa tunaishi kama mtu na mke wake au mtu na mume wake katika hayo mazingira, kana kwamba sio tena mke wangu. Je, nifanyeje ili sehemu hiyo niweze kuepukana naye kwa shari? Maana naona amekuja kishari zaidi
Yeah. Amekuja katika sehemu nyumba unayokaa wewe au amekuja katika mji huu ambao unaishi wewe Kyela?
katika mji ambao unaoishi.
Aha. Sasa unataka tukushauri vipi uepukane naye?
Naam.
Ah. Una swali lingine?
Swali jingine,
Na.
Je, labda kuna kuwa na ubaya wowote katika mambo ya shambani, labda kama kuna kuwa na mbegu, yani kama unataka kupanda mazao hivi sasa unataka kuna kisomo maalum cha kusomea ile mbegu ili epukane na vijicho na mambo mbalimbali ya udukuzi katika shamba.
Ukasoma dua ili Allah akinge sehemu hiyo na mabalaa, si ndio?
Naam, naam. Ndio hilo tu.
Aha.
Nataka mnipe ufafanuzi kwa zaidi ya hapo ili nielewe zaidi.
Ya, asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Tuna simu kama moja hivi ambayo itatufungia, nadhani ni huyu hapa. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Halo.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Joyce
Joyce. Joyce uko wapi Joyce?
Kutoka Bunda.
Bunda. Karibu Joyce, swali lako.
Niko Bunda mkoa wa Mara.
Mara. Karibu Joyce.
Nina swali langu ninauliza hivi.
Ndio.
Eti mume wako akikutukana tusi la
Kutukana tusi?
mwanaume akikutukana tusi la nguoni la kwenye nguo, eti anakupenda au anakudanganya?
Ya, mchumba sio au nani? Joyce?
Mwanaume.
Anakutukana tusi la nguoni.
Ndio.
Ni mume wako au ni nani huyo?
Ni mume wangu.
Mume wako. Haya,
Ndio.
una swali lingine Joyce?
Ni mume wangu. Ndio.
Una swali lingine?
Hapana, ndo hilo hilo.
Basi bakia nasi. Bunda mnatupata vizuri Joyce?
Ndio.
Asante, tuendelea kutusikiliza Joyce, eh?
Aya.
Asante.
Ndio.
Asante. Naam, wapenzi watazamaji wa Africa TV, mtazamaji wetu Joyce huyu. Naona bado kuna simu zinaita. Labda tupokee simu moja. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Abu Saleh Iringa hapa.
Abu Saleh, karibu.
Asante. Mimi na maswali mawili.
La kwanza.
La kwanza, mfano unafanya kazi katika kampuni ya usafirishaji
Naam.
lakini bosi wako anakuwa anasafirisha tumbaku kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Naam.
Na kama unavyojua tumbaku ina matumizi mengi.
Ndio.
Lakini mimi sasa hapo mimi hapa na vipi nakuwa napata dhambi au la, kama nafanya katika kampuni ya usafirishaji, lakini kampuni hiyo inahusika na masuala ya usafirishaji wa tumbaku.
Sasa anasafisha tumbaku tu au kitu kingine? Kuna vitu vingine?
Tumbaku, kuna tumbaku pia kuna nguzo za umeme.
Ndio. Aha.
Hilo swali la kwanza hilo.
Naam.
Swali la pili, nataka kujua kama masuala haya ya riba, masuala ya nani ya bima.
Ndio. Naam.
Bima ya afya na bima zingine hizi.
Ndio.
Mfano unapokata bima alafu baadaye unakuta unapata tatizo, unaumwa, unaenda unatibiwa, au wakati mwingine unakuwa umekata bima lakini wakati mwingine unakuwa huumwi lakini pesa inakuwa imekwenda.
Ndio.
Sasa sijui hapo inakuwaje. Nilikuwa nataka ufafanuzi niweze kujua.
Asante. Asante.
Shukran.
Asante. Wapenzi watazamaji, Abu Saleh huyu kutoka Iringa atakuwa ametukamilishia upokeaji wa maswali kwa siku hii ya leo. Tunapata mapumziko mafupi, tutarudi hapa muda si mrefu kujibu maswala yenu.
Ujibiwe wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe. Ni TV
Marhaban, marhaban, marhaba. Baada ya kukamilisha musabaka wa Ramadhan pamoja na musabaka wa Hajj, sasa Africa TV tumerudi tena. Ungana nasi kila siku ya Jumamosi saa 4 kamili usiku katika kipindi cha musabaka Hajj, Quran, Sira na Fiqh. Ungependa tukuulize swali lako sehemu gani?
Qur'ani.
La kufanya ni rahisi. Ifikapo Jumamosi saa 4 kamili, piga simu kisha jibu maswali mawili.
Juma kutoka Burundi.
Ismail Juma kutoka Burundi.
Maswali ni rahisi kama kuchana karatasi. Kisha ukiyajibu unapata nafasi ya kuingia kwenye draw, na mwishoni mshindi atajinakulia 50,000 taslim za Kitanzania. Mwaka wa 1443 Hijri, Africa TV tumerudi tena kwa kishindo.
sana ujibiwe. Wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
Naam, wapenzi watazamaji wa Africa TV, kwa mara nyingine tena tunakukaribisha tena kwa mara sehemu hii ya pili ya kipindi chako cha Uliza Ujibiwe siku yetu hii ya Jumapili. Kama tunavyojua kwamba kipindi chetu kinatujia siku za Jumapili, Jumatano na vile vile siku ya Jumamosi. Ni wakati sasa wa kupitia yale masuala yenu ambayo umetuulizia. Leo hii tulianza na ndugu yetu Mudathiri kutoka Kagera ambaye ameulizia kuhusiana na huyu Namrudi Kanaani. Huyu anataka kujua historia yake kama ilivyokuja katika Uislamu. Kwa ufupi kwamba tumjibu Mudathiri kwamba masuala ya kihistoria masuala ya kihistoria kuna asilimia chache za siku nyingi hizi, kuna asilimia chache ambayo sisi tunayakini nayo. Masuala ya kihistoria ya siku nyingi zilizopita ni asilimia chache ambayo tunayakini nayo moja kwa moja, kwa sababu tulilo na yakini nalo ni lile ambalo limeelezwa na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ufafanuzi au kwenye sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imethibiti. Hizo ndizo ambazo tuna uhakika nazo, lakini mengine ambayo yanazungumzwa na waandishi wa sira na vitu vya namna kama hivi wa tarehe, basi ukiacha zile iliyokuja baadaye kabisa, basi mara nyingi sana tunakosa ithibati ya kuthibitisha moja kwa moja kwamba hichi kinachozungumzwa ni usahihi kwa asilimia 100%. Kwa hiyo hatupendi sana kuzungumzia kwenye maeneo ambayo kwamba hatuna nasu inayotueleza moja kwa moja kwamba huyu bwana alikuwa hivi na hivi na hivi. Inabaki tu kwamba ni masuala ya kihistoria, masuala ya kihistoria, mzungumzaji wa kihistoria hatujui chimbuko lake alilolitegemea ni lipi, na mara nyingi sana hasa historia za zama hizo ufafanuzi wake hazikuja kupitia aya sarihi pamoja na hadithi sahihi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa kiasi kirefu sana masuala haya yanahusu historia, inabaki tu kwamba uchukue kile ambacho kwamba unaona kwamba kimesimuliwa pengine katika historia hiyo na hakigongani, hakikinzani na yale yaliyokuja katika Qur'an, unaweza kuchukua hilo ukasimulia, lakini usichukue kwamba ni uhalisia kwa 100%, hasa katika vitu hivyo ambavyo kwamba vilichokwisha pita siku nyingi zaidi. Hilo ndilo ambalo tunaweza kukwambia ndugu yetu Mudathir kutoka Kagera. Mfalme kutoka Songea anaulizia swala kwamba je, inafaa kwa wanawake kuzuru makaburi? Hili ndio swali lake ambalo analiulizia. Tunajibu kwa kusema kwamba kuna rai mbili za wanawachuoni namna ya kufasiri hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na alipohalalisha kuzuru makaburi. Kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur ala fazuruha. Nilikuwa nimewakataza kuzuru makaburi, sasa fanyeni ziara kuyazuru makaburi, kwani yanakuwa mkumbusheni kuhusiana na akhira. Amri hii ilikuwa ni ujumla, lakini kuna hadithi ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alionyesha kwamba Wamelaaniwa wale zawarati alquburi. Katika riwaya hizi zilizokuja katika riwaya mbalimbali, wanawachuoni wametofautiana katika kuifasiri. Je, ni mujaradi kwamba wanawake kwamba anazuiliwa kuzuru makaburi au anaruhusiwa kuzuru makaburi? Lakini tukizipitia nususi hizi ahadithi tunaona kwamba iwapo kwamba mwanamke atakuwa na uwezo wa kuvumilia, hatofanya yale ambayo aliyokatazwa, basi anaingia katika ujumla ya kupata ruhusa ya kuzuru makaburi. Hii ndio kauli ambayo tunayochagua kwamba na mwanamke anayo haki ya kuzuru makaburi iwapo kwamba hatofanya yale ambayo yanayokatazwa na kisheria. Kwa hiyo hilo ndilo la kuzingatia, sababu mara nyingi sana mioyo ya wanawake ni mioyo ambayo ni laini zaidi. Kwa hiyo ndio maana tunaweka hichi kidhibiti, lakini hakuna ubaya kwa mwanamke naye kuzuru makaburi kama ilivyo kwa mwanamume. Anauliza swali la pili kwamba 40, je, inafaa 40? Na anapozungumza 40 anazungumzia kwamba kumekuwa na utaratibu na ada mbalimbali zimefanya hizi. Nimeona kwamba zipo katika itikadi tofauti tofauti kwamba baada ya siku 40 kuna shughuli maalum inayofanya dua na vitu vya namna kama hiyo. Tunajibu kwa kusema kwamba katika Uislamu mtu anapofariki hakuna wakati maalumu kwamba wakati huo ni wa kuombewa dua. Wakati maalumu peke yake ambao kwamba umeelezewa kuombewa dua ni pale baada ya kuwa ameshazikwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba mtakieni msamaha ndugu yenu na mumtakie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe thabati, umakini wa kuweza kujibu yale atakayouliziwa, kwa sababu sasa hivi anaulizwa. Ni wakati huo tu ambapo kwamba pengine ndio unaweza ukapata kwamba ni kipindi eneo maalum la kuomba dua, lakini baada ya hapo hakuna kwamba siku fulani watu wakae waombe dua, si siku moja wala si siku mbili wala si siku tatu. Kuna baadhi ya maeneo kwamba unasikia 3 leo, wengine wanasikia 7, wengine ndio hivyo unasikia 40, wengine haya yote haya ya kuweka kwamba vipindi maalumu, haya ni mambo ambayo kwamba kiasili hayana asili katika Uislamu, hayana asili katika Uislamu. Ni mambo ambayo kwamba yamekuja kufanywa na baadhi ya watu baada ya kuwa kuruni mufaddala zimeshaondoka, kuruni karne zile zilizokuwa bora zaidi zimeshaondoka. Kwa hiyo si masuala ambayo kwamba kuainisha kwamba siku ya 3, siku ya 7, siku ya 40 kwamba kuna matukio maalum kwa ajili ya maiti, ni mambo ambayo si masuala ya kisheria, ni masuala ya ada ambayo inapaswa kwamba tujiepushe nayo, kwa sababu pia yanachangia kwamba kuto kuwaombea dua ndugu zetu tukisubiri siku 3 au tukisubiri siku 7 au tukisubiri 40 au tukisubiri vitu vya namna kama hiyo. Na sisi tunatakiwa kwamba jamaa zetu tuwe ni wenye kuwaombea dua kila wakati, mara kwa mara. Ndugu yetu Isa kutoka Dar es Salaam anaulizia kwamba iwapo kwamba kwenye taasisi ya simu unapokopa 100 wanakuambia kwamba utalipa 100, au unapokopa 100 unalipa 110 kwa mfano. Je, hii inazingatiwa kwamba ni riba? Tunajibu kusema kwamba ikiwa kwamba sigha mkataba wa makubaliano ni hivyo, unasema hivyo kwamba kopa 1000, kopa 1000 na uje ulipe 1100, bila shaka hiyo itakuwa ni riba. Hakuna shaka yoyote insha Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hiyo itakuwa ni riba. Ama kama sigha ni nyingine, sigha ni nyingine, kwa mfano labda tunakuuzia dakika 5, tunakuuzia dakika 5 hizi au dakika 50 kwa shilingi 500 mfano za Tanzania, lakini unaponunua keshi, lakini unaponunua kwa mkopo labda utatakikana kwamba kulipa 600. Ikiwa kwamba utakuwa ni utaratibu wa namna kama hiyo, basi unapokopa unapewa shilingi 600 ndio unapata dakika 50, lakini unapolipa keshi unapata kwa shilingi 500. Basi huku kupata kwa shilingi 600 kama uko muundo wa namna kama hiyo, hakuna tatizo, hakuna tatizo lolote, hakuna tatizo lolote. Lakini kinachokataliwa ni kwamba wewe uuziwe bidhaa ya shilingi 500, makubaliano kwamba bei yake ni shilingi 500, lakini wakati wa kulipa unatakikana ulipe 510, 550, 520. Hii itazingatiwa ni riba. Kwa hiyo tunachokizingatia kikubwa sana kwenye maeneo haya ni ule muundo wa makubaliano, mkataba wenu ni upi?
Ikiwa mkataba huo unaonyesha kwamba ni ukope kiwango uje ulipe na ziada, basi itakuwa kwamba hiyo ni riba. Ama ikiwa kwamba kuna mkataba unakwambia kwamba sisi tunakuuzia bando la dakika kadhaa kwa shilingi 600, tunakukopesha bando la dakika 20 kwa shilingi 600, wakati bando hilo hilo mtu anaponunua vocha ananunua kwa shilingi 500. Hii kununua kwa shilingi 600 haitozingatiwa kwamba ni riba. Nafikiri utakuwa umenielewa ndugu yangu Isa kutoka Dar es Salaam. Muhammad kutoka Morogoro anaulizia kuhusiana kwamba adhabu ya mzinifu. Kuna huyu mzinifu ambaye hajawahi kuwa, amesema mwite kijana. So, anaweza akawa kijana lakini tayari alishawahi kuoa huko nyuma, bado huyu anazingatiwa kwamba ni mtu mzima. Na huyu mzinifu, kwa mzinifu ambaye hajawahi kuoa au hajawahi kuolewa, adhabu yake anatakiwa kupigwa viboko, na tunajibu kumwambia kwamba Muhammad ni viboko 100. Viboko 100, na anatakikana kwamba ahamishwe katika eneo lake kwa kipindi cha mwaka mmoja au afungwe jela kwa kipindi cha mwaka mmoja pamoja na viboko hivyo 100. Sasa hili ni la kwanza ni kwa, lakini yule mzinifu ambaye alishawahi kuoa au kuolewa, adhabu yake ni apigwe mawe mpaka kufariki, apigwe mawe mpaka kufariki. Na hapa kunaonesha ubaya wa dhambi hii ya uzinifu, ubaya wa dhambi hii ya uzinifu. Kwa hiyo hilo tulizingatia. Ama kwamba kuwa ni na utofauti, kwa nini imekuwa tofauti? Ni kosa moja, na kosa moja kuwa na adhabu tofauti ni jambo ambalo lipo, pengine tunasema kwamba katika sheria takribani zote, kwenye sheria zote, sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sheria hata zinazotungwa na wanadamu, linaweza likapatikana kosa mengi tu, makosa mengi yana adhabu tofauti kulingana na hali na mazingira ya watu. Kwa hiyo hichi kinachozingatiwa ni kwamba huyu mtu ambaye kwamba hajawahi kuoa au hajawahi kuolewa, huyu anaangaliwa kwamba nafsi yake ni mwepesi kukemeka, huyu kukemeka na hichi kitu cha pengine cha kupigwa na kuchapwa. Lakini mtu ambaye tayari alishawahi kuingia kwenye ndoa na vitu vya namna hiyo, halafu bado anaendelea kufanya uzinifu, huyu sasa inaonekana kwamba ni mtu ambaye ana usugu fulani, Kwa hiyo mtu wa namna hii ambaye mwenye usugu, kwa hiyo anahitaji kwamba adhabu iliyokuwa kubwa zaidi, kwa sababu kutokana na kwamba huyu alishakuwa na uzoefu huu wa maisha haya ya ndoa, alishakuwa nayo haya, iwapo kwamba atabakia, kuna uwepesi sana huyu wa kuendeleza uchafu, ya kuendeleza uzinifu katika maeneo mbali mbali mbali. Hii ni pamoja ni sehemu kwamba pengine ni miongoni mwa hikma zinazopelekea kwamba kuwe na adhabu mbili tofauti, lakini msingi wake ni kwamba ndiyo adhabu ambazo zimetolewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, zimetolewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kitabu chake na miongozo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zainab kutoka Babati anasema kwamba iwapo kwamba mwanamume atamwambia mke wake kwamba kumetokea tatizo, labda akamwambia kwamba wewe mtoto unadharau sana wewe mtoto. Je, neno kama hili kumwambia wewe mtoto unadharau sana wewe mtoto ni kauli ambayo kwamba ni sahihi? Kusema kwamba wewe mtoto, tunategemea kwamba huo utoto anaokusudia ni upi? Pengine anakusudia kwamba utoto kulingana na umri, kwa sababu kitendo ambacho kwamba anakifanya huyu mwanamke ni kitendo ambacho kwamba kinapaswa kwamba kufanywa na mtoto mdogo ambaye bado hajajua maisha ya ndoa. Lakini nafika mahala ambapo kwamba bila shaka anaposema kwamba unadharau sana wewe mtoto, ni kuonesha kwamba anakuonesha kwamba hayo matendo ambayo uliyoyafanya yanapaswa kwamba yafanywe na mtu ambaye kwamba hajajua masuala ya ndoa, hajajua changamoto zinazoikabili ndoa. Ndio maana akakunasibishia na utoto. Nadhani ndilo hilo ambalo kwamba analokusudia. Kwa hiyo ni maneno tu ya kukemea na kuona kwamba kuna jambo ambalo limefanywa na mke wake ambalo halistahiki kufanywa na mtu kama yeye, lakini amelifanya. Kwa hiyo akamwita mtoto kuonesha kwamba amebeba, badala ya kuwa ni mtu awe na sifa ya utu uzima, lakini amerudi kuwa na sifa ya utoto.
Katika maana ya namna kama hiyo, hatuoni kwamba kuna ubaya mtu kumwambia maneno kama hayo, ikiwa ni aina tu ya kukemea na ikiwa kuna stahiki kukemewa hicho ambacho kwamba alichokuwa anakikemea. Na wala haingii kusema kwamba labda kufanya hivyo, kumwambia hivyo, itakuwa ni kwamba tayari ni dhihari. Hiyo haijazingatiwa kwamba ni dhihari kwa kumwambia kwamba unadharau sana wewe mtoto. Sheikh Salum kutoka Iringa anaulizia kwamba iwapo kwamba mtu atachukua hisa katika taasisi, katika shirika ambalo shirika hilo unapochukua hisa, inapopata faida na wewe unagawiwa faida, inapopata hasara unapopata kuwa haikupatikana faida na wewe hugawiwi faida. Kwa hiyo iwapo kwamba kutakuwa na utaratibu huo kwenye shirika hiyo na kampuni, na ikiwa kampuni hiyo sehemu kubwa ya shughuli zake ni shughuli ambazo kwamba zinazofanyika ni za kihalali, inshallah hakutokuwa na tatizo kufanya hivyo. Isije ikawa tu kwamba ni utaratibu tu wa kuendeleza utaratibu kwamba riba uweke pesa ili wao, hakuna huu utaratibu wa kwamba kuna kupata faida na kuto kupata faida kwa wao hakuna. Ikiwa kwamba hakuna utaratibu kama huo, tayari huku kunaingia kwamba ni katika aina ya nini, aina ya riba. Na vile vile wapo kwamba watu wanakuwa wanapeana kwamba wewe kila siku unaambiwa kwamba utapata kila mwezi shilingi kadhaa. Hii vile vile ni katika maeneo ambayo yanayoingia katika uwanja wa riba. Kwa hiyo inatakikana kwamba iainishe kabisa kwamba faida itakayopatikana wewe utapata asilimia fulani kulingana na kiwango ulichokiweka katika hisa yako katika taasisi hiyo. Abdalla kutoka Mtwara anaulizia kwamba iwapo kwamba mtu atakuwa ameosha maiti lakini akamvunja kiungo, je, kufanya hivi kutakuwa na hukumu gani? Tunajibu kwa kusema kwamba maiti mwanadamu anapaswa kuheshimiwa akiwa kupewa heshima akiwa yuko hai na vile vile hata akiwa amefariki, akiwa yuko hai na hata akiwa amefariki. Kwa hiyo haipasi kwamba mtu anapofariki afike mahala kwamba avunjwe viungo vyake. Ni jambo ambalo halipasi kufanyika, jambo la namna kama hiyo. Iwapo kwamba imefika mahala ambapo kwamba tunahisi kwamba viungo vyake kwa namna vilivyokaa, labda muda aliokaa, iwapo kwamba tutavinyoosha sawa sawa, basi vitasababisha kwamba kuvunjika, basi tusivinyooshe kwa kiwango hicho, tunyooshe tu kwa kiwango ambacho ataweza kuzikika katika hali iliyokuwa nzuri, na wala sio lazima kwamba inyooke kama mstari. Hapana, hakuna ulazima huo iwapo kwamba tayari mwili wake umeshakakamaa kwa kiwango hicho ambacho inabidi sasa ni kuvunja. Tusivunje, lakini tuweke tu kwa kiwango ambacho kinawezekana, basi ili aweze kuzikika, kwa sababu heshima yake inapaswa kwamba iendelee hata baada ya kufa kwake. Suwaiba kutoka Zanzibar anaulizia kwamba iwapo kwamba mwanamke anapokuwa ametendewa baadhi ya mambo akamweleza mume wake, naona kwamba afadhali mimi nirudi nyumbani. Je, tamko kama hili ni maana ya kuomba, ni kudai talaka? Tunajibu kwa kusema kwamba itategemea kwamba je ni kuomba talaka au si kuomba talaka. Iwapo kwamba kuna sababu kwamba hakuna sababu yoyote ile ya kwamba umeudhiwa, umefanya jambo fulani, basi tutasema kwamba huko ni kuomba talaka. Lakini wapo kwamba labda kumetokea maudhi, kumetokea unyanyasaji, ukamwambia bwana afadhali mimi naona nirudi nyumbani, haitozingatiwa kwamba ni kuomba talaka moja kwa moja. Lakini itategemea hiyo kusema maneno haya yametoka katika mazingira gani. Je, ni mazingira ambayo yanaonyesha kwamba kuomba talaka au ni mazingira ambayo si ya kuomba talaka? Na tunasema kwamba naam, imekatazwa mwanamke kuomba talaka, lakini imekatazwa kuomba talaka pale ambapo kwamba hakuna sababu ya msingi. Lakini hapo kwamba kuna manyanyaso, kuna tabu anazo ambazo anazofanyiwa na mume wake, mwanamke anaweza kuomba talaka na haingii hatiani kwa hilo. Kwa hiyo tunachotakikana hapa ni kuangalia wanawake wachunge wasidai ambayo yasiyostahiki kudaiwa, na wanaume wachunge ndani ya familia wasiwafanyie wake zao yasiyostahiki kufanywa.
Wahakikishe kwamba wanawatendea haki, waashiruhunna bilmaruf, ni kuishi nao katika hali ya wema. Unatakana Waislamu siku zote tunahimizwa kwamba hata ikibidi kuachana basi ni kuachana kwa wema, jambo ambalo limekuwa linapotea katika hali mbaya sana namna inavyojitokeza. Kwa hiyo tunapaswa tuwe makini katika hali zote za namna kama hiyo. Asema swali la pili, asema kwamba mwanamume anaposema kwamba nikikuacha nitachukua mahari yangu yote, nitachukua mahari yangu yote. Je, hili swala kama hili, je, ni jambo ambalo kwamba atakapochukua itakuwa ni haki kwake yeye au itakuwa amedhulumu? Bila shaka iwapo kwamba mwanamume atachukua mahari, tuelewe kwanza, naomba ifahamike hapa kwamba mwanamume unapotoa mahari, sawa umetoa ni fedha taslimu au umetoa ni kitu maalum. Kwa mfano tunachukua, umesema kwamba mahari yako ni hichi kikombe hapa, ni hichi kikombe ndio mahari yako. Unapooa ukatoa hicho kikombe, kimetoka kwenye umiliki wako. Kuanzia wakati huo ni miliki ya huyo mwanamke, ana haki ya kutasarafu anavyotaka. Sasa hii si haki yako, si haki yako wewe. Hiyo mwanamume si haki yako wewe, ni ya mwanamke. Na mwanamke anaweza kutasarafu anavyotaka maadamu hajavunja sheria. Kwa hiyo mwanamume ni wakati mmoja tu ambapo kwamba mwanamume anaweza kudai kurejeshewa mahari yake ni pale ambapo mwanamke atamkataa mume pasi na sababu ya kisheria inayotoka kwa mume, pasi na sababu inayotokana na mume. Kwa mfano labda mwanamke alikuwa ameoa, lakini akafika mahali moyo wake akajikuta kwamba haumpendi kabisa huyu mwanamume. Kwa hiyo akaona kwamba afadhali aachwe na huyu mume. Katika hali za namna hii mume atahitaji kuwa na mke mwingine, kwa sababu huyu naye ndio mke wake, na huyu ameamua kwamba yeye sasa hataki tena kubaki kuwa mke wa huyu mume aliyekuwa mume wake. Kwa hiyo katika hali za namna hii anapaswa kumrejeshea mahari ili huyu mume atafute mke mwingine. Hichi ndicho ambacho kinachotakikana kufanyika, lakini si wakati ambapo kwamba mume anamfanyia vitimbi na vituko, anamnyanyasa mwanamke, halafu eti anasema kwamba sikuache mpaka umrejeshee mahari yangu. Huna mahari katika hali za namna kama hiyo, huna mahari madamu wewe ndio sababu ya huyu mwanamke kudai talaka. Kwa hiyo hilo tulichukulie tahadhari sana, tuchukulie tahadhari sana juu ya swala hilo. Na jambo lingine ambalo kwamba anaulizia vile vile kuna Hadija huyu kutoka Zanzibar, naye anaulizia kwamba anasema kwamba mtu ameoa mke, bila shaka mke wa pili, lakini ameoa mke wa pili, anaambia kwamba nina mke wangu, na yeye huyu anafanya kila aina ya mambo, kila aina ya mbinu ili mke wake wa kwanza asijue kwamba ameoa mke huyu. Kwa hiyo katika hali za namna hii, huyu mke wa pili aliyemuoa, kuna baadhi ya haki zake zinakuwa kwamba hana ule mwanya wa kujidhihirisha kama mke kwa huyu mume wake, na pengine baadhi ya wakati haki zake pengine za zamu na vitu vya namna hiyo vinakosekana kwa sababu anaambiwa kwamba nina mke wangu. Je, anasema kwamba je, hii ni haki? Hii Khadija ina hali mbili. Iwapo kwamba wakati wa kukuoa alikueleza na mkakubaliana kwamba bwana, mimi nimeoa mke na huyo mke wangu nina mke, na huyo mke wangu niliyekuwa naye sitaki ajue kwamba nimeoa, kwa sababu ambazo anaona kwamba ni sababu za kisheria. Kwa hiyo katika hali za namna kama hiyo, na wewe ukakubaliana naye, basi utakachokuwa mmekubaliana akikutendea ndiyo haki unayostahili kupata. Kama hamkukubaliana hayo, ina maana kwamba ni lazima upate haki zako zote kama mwanamke. Asipofanya hivyo atakuwa ana dhulumu. Muda wetu unakwenda sana. Ali kutoka Mbeya anaulizia kwamba iwapo kwamba mtu alikuwa na anaishi na mke wake ameoa, lakini baadaye akawa amemwacha akaenda sehemu, lakini baadaye akarudi akahisi kwamba sasa kuna fitina ambazo kwamba zinaweza zikasababisha kuwa karibu na maeneo ya karibu na huyu mwanamke, nini cha kufanya? Cha kufanya ni kuwa Uwe karibu sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kitikika kufanya ibada na ujikinge na sheitani. Na ikiwa kwamba hakuna budi kwamba unahisi kwamba fitina hizo zinaweza nikawa ni kubwa, hata ikibidi pengine kuhama katika mji huo uelekee sehemu nyingine, unaweza kufanya hivyo, kwa sababu huyu mwanamke ambaye ulishamwacha wewe huna maamuzi wa kumwambia kwamba lazima aende akaishi sehemu fulani. Labda iwapo kwamba atakufanyia vitu ni vya kiinadi kabisa vya moja kwa moja, hapo unaweza kumshtaki kwenye serikali na vitu vya namna kama hiyo. Lakini kinyume na hivyo, wewe ni kuchukua tahadhari ili asije kusababishia hayo ambayo unayoyahofia. Anaulizia kwamba dua, pengine dua ya kujikinga mazao na hasa na vitu vya namna kama hiyo. Jambo kubwa kabisa ni mtu kuishi na dhikri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika wakati wake wote. Hili ni jambo kubwa kabisa ambalo la kumwezesha mtu kujikinga na haya mabalaa, na vile vile kuishi katika taa. Iwapo kwamba unaweza ukawa umekutana na mtu ambaye kwamba ni mcha Mungu mwenye tauhidi, akakuelekeza baadhi ya aya pengine ambazo kwamba unaweza kuzisoma aya hizo zikawa ni sababu pengine ya kukingwa na vitu vya namna hivyo, uhasadi na uadui, basi unaweza kufanya vitu vya namna kama hiyo. Lakini hakikisha kwamba mtu anayekuambia hayo awe ni mtu ana ujuzi na ni mtu ana ucha Mungu. Joyce kutoka Bunda anaulizia kwamba iwapo kwamba mtu mwanamke ataambiwa na atatukana na mume wake matusi ya nguoni, je, hii ni dalili, inaweza ikawa kwamba ni dalili ya kukupenda? Hapana, haiwezekani kwamba matusi yawe ni dalili ya mapenzi. Mapenzi yanaanza kutoka katika kusababishwa na vitendo unavyovifanya, maneno yako unayozungumza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema kwamba man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khaira walyasmut, ambaye anaoamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho, basi aseme yaliyokuwa mazuri au akae akikimya. Na tumekaambiwa kwamba Muislamu hapasi kuwa kwamba ni mtu mwenye kutukana, mtu mwenye maneno machafu, hapasi kwamba. Kwa hiyo maneno machafu yani vitu ambavyo kwamba vinatakikana viepukanwe na kila mtu. Kwa hiyo Joyce, ikitokea hilo na maneno kama hayo ni ishara mbaya ambayo inapaswa kama wewe na mume wako mkae vizuri, muelezane kwamba ni vizuri kuzungumza maneno yaliyokuwa mazuri ambayo yatajenga mapenzi na wala si maneno ambayo yatasababisha bughdha na kujihisi mtu anatendewa visivyo. Abu Saleh anaulizia kwamba kusafirisha tumbaku, je, ni kosa kwamba anafanya kazi katika kampuni ambayo inasafirisha vitu mbalimbali. Abu Saleh, tunachokushauri ni kwa sababu kuna baadhi ya watu pengine wanaona kwamba tumbaku madhara yake hawatambui pengine baadhi ya watu kwamba uharamu wa tumbaku na matumizi yake kutokana hasa sababu uharamu wa tumbaku ni kutokana na madhara yake. Sasa kuna baadhi ya watu pengine wanaweza wasilielewe hilo mapema. Kwa hiyo inachotakikana kama huyo bosi wako ni Muislamu, basi mfahamishe madhara haya, na kwamba wanawachuoni katika zama tulizokuwa nazo wanakubaliana kwamba tumbaku takriban kwa matumizi yake yote ni kitu ambacho kwamba ni haramu kutokana na yale madhara yanayosababisha. Kwa hiyo umweleze ili achukue mizigo mingine na achane na vitu ambavyo kwamba ni haramu. Anaulizia swali lingine, muda wetu umeisha. Anaulizia kuhusiana na bima ya afya na bima nyinginezo kwamba je, ni halali kufanya bima, kuchukua bima hizi? Tunajibu kwa kusema kwamba bima ambazo takriban zipo katika nchi kama Tanzania kwa wakati huu kuna baadhi ya nchi kuna bima inaitwa takaful ambayo imeundwa na imewekwa kwa kuzingatia utaratibu unaokubalika kisheria. Ama bima zilizopo ni si bima za magari, bima za vyombo vya moto na nini, takriban vyote zinakwenda kinyume na utaratibu wa sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika nchi nyingi tunachukua bima hizi kwa sababu ya kulazimika. Kwa hiyo mtu, kwa mfano tunasikia kwamba kuna bima ndogo na bima ndogo. Mtu kwenye hii kudharura ya kudharura, kwa sababu huwezi kumiliki chombo kwa mfano bila kuwa na bima katika baadhi ya nchi kama nchi ya Tanzania. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo, bima hizi zote ni bima ambazo kwamba ziko kinyume na sheria, na kwa msingi huo unatakiwa kwamba mtu anapolazimika basi Alazimike kwa kiwango maalum. Kwa sababu ya muda wetu umemalizika, naomba tuishi hapa, lakini ndugu yetu Abu Saleh, tunaweza labda ukaomba namba yangu ya simu tukazungumza kwa kirefu zaidi, au ukalirudia swala hili tukaja tukalizungumza zaidi katika wakati mwingine. Mpaka wakati mwingine tutakapokutana nao, ni ndugu yako Ibrahim Ghulam na kuaga kwa kusema subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Sana ujibiwe.